Na tukiangazia mengine ambayo yamejiri hii leo ni kwamba kamati ya uhasibu bungeni sasa inawataka wakuu wa shirika la Kenya Pipeline kufika mbele ya kamati hiyo wiki ijayo kupigwa msasa kuhusiana na utumizi mbaya wa pesa za umma. Mwenyekiti wa kamati hiyo Abdul Swamad Nassir anadai kwamba kampuni hiyo imepoteza mabilioni ya pesa katika kandarasi.
Ni katika ripoti ya mkaguzi wa fedha za serikali ambamo kamati hiyo ilifichua uvundo wa ufujaji wa pesa za umma, huku wasimamizi wa kampuni ya Kenya Pipeline wakitumia kandarasi ya kuunda mifereji ya mafuta ya petroli kutoka Mombasa hadi Nairobi kujilimbikizia mali. Ni kandarasi ambayo imemgharimu mlipa ushuru zaidi ya shilingi bilioni 4.8. Katika ripoti hiyo, wakandarasi walilipwa mabilioni ya pesa zaidi ya makadirio katika mabadiliko yaliyotokea kwenye ujenzi wa mifereji hiyo, huku malipo ya shilingi milioni 92 yakitolewa kwa njia isiyo wazi.
Lakini fedha ambazo tayari zishalipwa, fedha ambazo zishalipwa juu ya hii milioni 484, fedha ambazo zishalipwa ni milioni 14 dolari.
Mbunge wa Mvita Abdul Swamad Nassir, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya uhasibu bungeni, amedokeza kuwa kamati yake itavalia njuga sakata hii na kuhakikisha kuwa pesa za umma zilizofujwa zimerejeshwa na wale walioonyesha utepetevu kazini kufunguliwa mashtaka.
Waziri alikuwa ameweza kusema ya kwa hizi fedha zisiweze kulipwa. Kwa nini kuchaguliwa arbitrator kwa uharaka?
Kandarasi hiyo ilitolewa na kupewa muda ya chini ya wiki mbili, huku mkaguzi wa fedha za serikali akidai kuwa muda huu haukutosha na ulipania kuhakikisha kuwa kampuni fulani imepata kandarasi hiyo ya mabilioni ya pesa.
And we will also be asking every single contractor who bid for this project, because there's also been a lot of gossip and rumors going around that this is what transpired. So to be able to get it all out in the open, we'll be inviting every single contractor who bid for this job.
Ufisadi katika kampuni ya KPC ukisababisha meneja mkurugenzi wa kampuni hiyo Joe Sang kujiuzulu. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.